Naitwa Idrisa wa Mwanza.
Salam taala.
Hapa kwetu kuna upotoshaji, wasiokuwa Waislamu wanasambaza uvumi kama Waislamu hukata baadhi ya viungo ya maiti zao. Je, sisi kama Waislamu yafaa kuwaruhusu kushuhudia kipindi tunaosha maiti wakaja wakaangalia?
Sielewi yani watu wasema Waislamu wanakata viungo maiti.
Wao wasiokuwa Waislamu wanasambaza habari kwa bana, Waislamu hawa mtu akifa wanakatakata viungo. Sasa wao kama Waislamu wanasema, je, sisi tunaweza tukawachukua hawa wasiokuwa Waislamu wakati labda tunamuosha maiti, kama ni wanawake, wanawake wasiokuwa Waislamu waje waone, kama ni wa kiume waje wamwangalie namna anavyooshwa na namna anavyokafiniwa mpaka akizikwa, wao waone kwa sisi hatukati viungo.
Alhamdulillah. Kwanza hii haina shida, lakini mimi naona kwanza mtu asikie Waislamu wa Sheikh wanasema nini. Hakuna kitu kama hivi Waislamu ambaye inaruhusu mtu amekufa eti wanakata viungo ya maiti. Mimi kitu najua Sheikh Abubakar, Waislamu hapa nimeona katika Dar es Salaam Temeke hapa. Waislamu kama mtu maiti umeshalazwa kule luhud kule ardhi kaburi, wakati inazikwa mtu anasema jamani, yuko mtu ana kisu. Sasa hapo kumbe wanafikiri wanakata utumbo au nini. Kumbe hao Waislamu mara nyingine ile kamba ya sanda hii hajafunguka, wanataka kukata. Na umeona kisu wanataka kukata kule.
Mm.
Sasa mtu kama anakata kule juu kwa juu, anakata hapa mbele ya watu. Sasa hii inaleta nyingine. Hata siku moja katika mwanafunzi wangu mmoja kabla ya miaka 15 na 13, yuko mwanafunzi wangu kanipiga sema, shekhe, sisi tuko ndani ya kaburi hapa. Ehe. Kisu hamna, tufanya nini? Wewe unapiga ndani, uko ndani ya kaburi ndio. Kisu unafanya nini? Anataka niseme nikate eti sikio ya sanda maiti hapa, niweke sikio wazi, iseme kulalia kulia. Mwambie hiyo umesoma wapi? Ulama wanasema lazima alalie sikio. Sasa ulalie sikio lakini sio yuko wazi sikio. So watu wengine wanasoma vitabu wanafahamu vibaya. Mwambie hakuna kama hii vitu. Usikate, zika hivi hivi, hakuna sheria. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lazima sikio hii aweke wazi iti aguse moja kwa moja mchanga. Hivyo katika mwambie kutubu fiqh Shafi'i niletee. Kuna kitu kama hivi.
Kabisa.
Labda Sheikh fulani amesema yani siku yake weka chini alalie kama mto kasikia hivi, lakini sio maana yake uweke wazi.
Kabisa.
Sio vizuri.
Ndio.
So watu wengine wanaelewa maneno ya ulama katika kitabu vibaya. Sasa kila mmoja anamwambia kabla wewe hujasimamisha ufahamu wako, kwanza uliza wa shekhi mwingine umeelewa hivi?
Sawa.
Uliza. Namalizia siku moja ambayo inachekesha, lakini mimi sio maksudi yangu watu wacheke, maksudi yangu watu waone jinsi Waislamu wengine hawajui mpaka dini yao. Yaani inahuzunisha, sio kuchekesha. Siku moja wanaambia wanafunzi wangu, wameenda hapa kijiji moja hapa Dar es Salaam ya Tanzania, wameenda kijiji ambao kijiji wanaamini na shekhi wao ile mbuzi ya hakika hii. Unajua ya kuzaliwa mtoto siku ya saba, kabla hajachinjwa Sheikh Abubakar ile mbuzi, wanaamini wanachukuliwa udhu mbuzi kwanza.
Ndio. Anachukuliwa udhu mbuzi.
Mbuzi mwenyewe anafanya hivi, mbuzi akaosha uso kama udhu uso. Sheikh, sio nini, ni true story, sio kitu ambaye, lakini Waislamu jinsi imefikwa ujinga, hata dini yao hawasomi.
Subhanallah.
Asema huyu jamaa wakati wanaosha wanamalizia udhu, eti kwa bahati mbaya kabla hajafika mguu wa mwisho wa udhu eti ya mbuzi, kwa bahati mbaya mbuzi kakojoa. Wameanza upya udhu tena. Wao wamekhtalifiana, tuanze upya au unatosha? Anze upya bwana. Haya. Udhu na mbuzi wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Sasa watu wengine shekhe ni dini yao hawasomi na hawataki kusoma. Wengine kwamba mimi sijasoma dini, lakini hakuna mtu anayebabaisha. Sijasoma, sijababaishi, hawezi kuja pamoja.
Ndio kabisa.
Sasa watu wengine ni mtihani hivi.
Kweli.